Tunamwomba Mufti wa Kenya atupe salamu zake.
Salamu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja au mawili naona ni lazima niyamwage hapa. Kwanza neno la Mola, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Mola kesha kutukubalia kwamba hatapoteza amali yetu sisi ya wanaume na wanawake. Chombo hiki kimefanya wema sana kuwakumbuka mama zetu au dada zetu au wasichana wetu katika jambo kama hili. La kwanza hilo. Na wamekuja, nina hakika juu ya kwamba waona joto katika wakati simuoni mwanamume hata mmoja kujipepea, lakini wanawake wote wajipepea, au sivyo? Kuonesha hamu yao ya kutaka kuhudhuria. Mwenyezi Mungu atawabariki. La pili, nastaki kuyafanya marefu, hatukupewa wakati mrefu. Juzi tumeswali Juma, khatibu ametufahamisha kwamba Ramadhani ni mgeni, ametupigia mifano, mgeni mwema anakuja, tumpokee vizuri. Naam, ningeomba kamati ya jambo kama hili, lau itawezekana leo leo, wakati wowote, hawa mufti tu na baadhi ya wahusika, kiweko kikao cha kuona tutampokea namna gani huyu mgeni. Kwetu Kenya tushawekewa vurugu, tushatiwa chuki za wenye kututangazia Jumanne tutazama mwezi 28 Shabani, haangaliwa mwezi. Hebu niambiane, mwezi 28 Shabani, natahara alhilal fi thamin wal 20 min Shaban, nini maana yake? Sisi sote hapa tulioko, madhhabi yetu toka asili na asili, tuna heshima ya ulama na wanavyoni wetu, na twafunga kama sura aloeleza ndugu yetu pale, kutokana na kuandama mwezi. Tafadhalini, lau itamkinika wakati wowote wa leo, kabla wageni wetu hawa wengine hawajaondoka, lizungumzwe jambo hili. Mpaka lini sisi twakorogewa msimamo wetu katika Sharq Afrika na zaidi, ambao kwamba sote madhhabi yetu ni mamoja miaka na miaka. La mwisho, naona pana dharura kubwa ibuniwe Darul Ifta ya Afrika ya Mashariki na ya Kati. Kuna watu watuletea salamu wataka kuja kujiunga na sisi Eritrea, Habasha, Afrika ya Kati, na tuamini mahala panapotufaa hakuna zaidi ya Zanzibar. Almaula a'takum kawadir, Mola amewapa wafanyikazi wanaijua, sio kwamba amewapandishia au amewaoteshea karafuu na yasmini tu, bali amewaundia na nyoyo zenye kupenda kufanya kazi. Tafadhalini, sisi kwetu Kenya tumefika wakati twakodoa macho kuwatizama nyinyi hapa. Naam, amu Kenya ilikuwa katika kilele cha uongozi. Leo dhahara alfasadu fil barri wal bahri, katika kijiji chetu Wamekuja watu sampuli sampuli, wataka kutufungisha sampuli sampuli, wametuondoshea mambo ambayo kwamba wenyewe tumeyapokea kwa ulamai wetu wenye kutegemewa. Basi tafadhalini tufanyeni haraka, darak darak, tujitadaraki, tujitadaraki. Na waombea kila taufik, na waombea kila kabuli, na mwelewe kwamba kuna watu Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, macho yetu yatizama Zanzibar, Zanzibar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.